Usipotunza mwili wako ni dhambi, kwa sababu Mungu aliumba mwili ili utunze nini? Roho. Sasa usipotunza mwili wako vizuri, unaiambia roho iondoke mapema, kwa sababu roho haiwezi kukaa kwenye mwili wenye disturbance. Kwa hiyo kula vizuri sio swala la kufundisha na daktari, no, lazima iwe program iwe ndani yako. Kufanya mazoezi si mpaka upate pressure, no, iwe ni program in your life. Kula matunda sio mpaka uambiwe na daktari, iwe ni sehemu ya kula kwako. Huo mwili wako unahitajika sana. Mungu anautaka huo mwili wako, watoto wako wanahitaji huo mwili wako, familia yako inataka huo mwili wako, mume wako, mke wako anataka huo mwili wako, jamii inahitaji huo mwili wako. Usipotunza mwili wako, na unasikia sauti yangu leo, sio kashangana na jehanamu, kwa sababu kanisa la Mungu linakuhitaji, jamii inakuhitaji. Amri zote zilizowekwa duniani hazijawekwa kwa ajili ya roho, zimewekwa ili utunze mwili. Usiibe, ukiiba mwili utapigwa mawe, wewe utakufa. Usizini, ukizini utapata HIV, amen, utapata kaswende, utapata magonjwa ya ajabu, utakufa. Useme uongo, ukidanganya kukamata, utakupiga, utauawa. Ukiwa na utauawa. Hizo amri zote zimewekwa ili kutunza mwili wako. Yesu alikuwa ananifundisha jambo la ajabu sana. Akaniambia, nilipomuumba Adam nikamweka kwenye bustani ya Eden, ale nini? Ale nini? Matunda. Hajamwambia ale ngano wala wali Bwana apewe sifa, wala mahindi, ale nini? Sasa vice versa ndio inafanyika duniani. Amen. Tunakula wali January to December, matunda mpaka mbili na daktari. Bwana apewe sifa. Sukari yeyote duniani, watu wenye sukari ni accumulation, ni mkusanyiko wa kula nini? Starch, kula wanga, si ndio? Kwa hiyo akaniambia jambo la ajabu sana. Kutengeneza majira, kutengeneza season, majira na nyakati. Nilikuwa natengeneza balance diet. Kuna wakati wa maembe, kuna wakati wa viazi, kuna wakati wa machungwa, kuna wakati wa mapapai. Matunda niliya balance kwamba ndani ya miezi miwili wale machungwa, miezi itakayofuata wale nini maembe, itakayofuata wale nanasi, itakayofuata wale vipenesi, watakaofuata wale parachichi, itakayofuata wale mchicha. Hasa wa viumbe wanakula bamia na sukuma wiki nini? Sukuma wiki January to, they are so ignorant. Tunakula wali kwenye harusi January to December, na umekula jana, unakula ugali asubuhi, usiku mchele. Bwana apewe sifa. Wanga all the time, then unapiga depo wa sukari. Kansa, watu wenye accumulation, yani wenye sukari iliyozidi lazima ushambuliwe na kansa, kwa sababu chakula kuna bacteria, kuna bacteria wao wako sensitive kwa aina ya vyakula fulani ndani ya mwili wa wanadamu. Wakiviona ndani yako wanakuja kama kula chakula. Wao ni bacteria, ni virus, wanatafuta nini? Chakula. Kwa hiyo wakija kwako ukaona una hiyo chakula ya kutosha, una mgodi wa chakula, Bwana apewe sifa, wanakuja wao kutafuta chakula. Kwa kama unafahamu maisha yako wewe bora, afya yako ni namba moja.